Hayo ndio mahaba muhimu hasa ni kumpenda Mungu na kuipenda Qur'ani. Nani na nani Qur'ani ikisomwa anaipenda? Kidole juu. Tusemeni inshallah. Unajua kwa nini? Ukitaka kufanikiwa ifuate Qur'ani ya Mungu iliyoshuka kwa Mtume Muhammad. Angalau ukaribiane na mapenzi ya majini. Unajua majini wametushinda sisi kidogo. Mwelewe, majini wako aina mbili, wako Waislamu kama sisi na wapo katika hadhara hii hii, na wapo kazi yao kusimamia wale mashaitani waliokuingieni nyie, kutusaidia kuwatoa na kutibu uchawi mlionao. Nyinyi mnajua kama hapo majini wapo? Na nani anajua? Kidole juu. Hamjui. Na kuna mashaitani hao mliotupiwa nyie ndo aina ya majini. Na binadamu wako aina hizi, wako wacha Mungu kama nyie, na wengine sasa hivi wako baa. Si tunaelewana? Hamjui, mnajua hilo? Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kumbuka Muhammad, tulipolileta kundi miongoni mwa makundi wa majini kwako, likawa linasikiliza Qur'ani ya la ilaha. Walipohudhuria wale majini wakaambiana, asitu, kaeni kimya. Qur'ani iliposomwa ilipoisha, wakarejea kwa watu wao, wakawa wanawaonya juu ya kumwogopa la ilaha. Unatakiwa uwe katika hao, sema inshallah. Unajua waliwaambiaje? Ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Enyi watu wetu, tumekwenda sehemu tumesikiliza kwa kitabu ambacho kimeshuka baada ya Musa. Yahdi ila alhaq, kinaongoa watu kuelekea kwenye njia ya haki. Na majini pia, majini walikwenda wakasikia kwa Mtume Muhammadin. Mwisho kabisa, mwisho mwisho akawaambia watu wao, ya qaumana ajibu dai Allah, enyi watu wetu, jaribuni kusikuitika wito wa la ilaha. Ya qaumana ajibu dai Allah. Hawa ni majini. Historia hii anaambiwa Mtume Muhammadin. Kwa hivyo tuzingatie mfano wa wao. Ya qaumana ajibu dai Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujibu da'i Allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Enyi watu wetu, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na mumwamini la ilaha. Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zenu, na yoyote ambaye hatomwamini Mungu basi kwake Mungu sikosa, hamzidishi kitu hapa ardhini wala mbinguni, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa walioangamia. Mungu atufanye tuwe kusikiza Qur'ani alafu tukaongoka, semeni amen. Mungu atujalie tuwe wenye kupendana, tusemeni amen. Tupendane kwa ajili ya Qur'ani ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi